Oh.
Ndio.
Eh.
Ndio.
Eh.
Ndio.
Oh, sawa sawa. Sasa fanya aje?
Ndio.
Eh, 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 eh.
Ndio.
Sasa nasema nasema ufanye aje?
Ndio. Ndio.
Ile pesa ambayo tulikuwa tuweke kwa ile akaunti ya yule muungwana, nataka uachane nayo.
Ndio. Ndio.
Itafanya kazi nyingine ya maana.
Samahani saa.
Sawa sawa sawa. Wacha nimalizana na kinyangarika fulani ameingia hapa. Kisha alafu tuongea na wewe. Sawa. Sawa.
Samahani saa. Kuna mgeni saa.
Mgeni kutoka wapi?
Sijui lakini wa kike saa.
Ah, wa kike. Mwambie aje, napenda sana wageni wa kike.
Unapenda wa kike saa? Wa kike njoo.
Do do do. Ashua. Ashu. Nilijua tu. Kumbe ndio maana nikajihisi mwepesi wa nafsi hivi eh. Kumbe Ashua wangu.
Asante.
Karibu sana Ashua wangu. Umekuwa wali wa daku la mno.
Sina neno ni
Ni kukumbuka asali na kutafuta nyuki eh. Tangu hapo nikikwambia kwa majoka kwa
la koma.
La koma, la koma. Sitaki mimi, siwezi kuwa gurudumu la akiba.
Hujaacha hayo.
Lakini bwana, lakini tafadhali bwana, siwezi, huwezi.
Acha lakini zako nikumbatie. Siwezi nini Ashua? Siwezi nini? Hebu niangalie uniambie. Ni nini nilicho nacho katika miliki yangu isipokuwa wewe tu? Ha?
Lakini
Acha lakini zako. Mimi sitakuuma. Siwezi kukudhuru. Mimi sili watu. Kitu ali cha tunu kama wewe. Nikulinganishe na nini Ashua? Urembo wako hauna mfano Ashua.
mzee,
Mzee. Mzee ni nani hapa? Ha? Nakuuliza mzee ni nani hapa? Nimekukanya mara ngapi usiniite mzee? Nakuuliza mara ngapi?
samahani,
Ashua, wacha kubembea kwa kamba ambayo elekea kukatika. Subira yangu sasa imeanza kufunganya virago.
samahani bwana, lakini nakuheshimu.
Ashua, heshima ambayo ungenitunukia sote tuifahamu fika. Kunibandika majina ni kunikwaza tu.
Samahani bwana, naomba radhi kwa dhati ya moyo wa jua.
Wacha kutafuna maneno Ashua, sijui wala sitaki kujua.
Samahani sana ngao.
Ashua, sasa umeanza kuongea vizuri. Nalipenda sana jina hilo langu la ujanani. Walionaje? Lakini hata hivyo, njoo kwangu mahabuba basi. Njoo nikupe huba. Ewe wangu muhibu.
La, huwezi.
Siwezi nini Ashua? Ha? Naweza kila kitu. Wewe tu ndiye hujanipa fursa ya kuthibitishia.
Ninamaanisha,
Wewe kwamba sikupata fursa ya kukuoa haimaanishi kuwa siwezi.
huwezi ukanikumbatia.
Kukupiga pamoja si hoja, wewe sema tu utaki.
Nachelea Majoka.
Nini?
Talaka.
Kuvunja kwa pakata ni nafuu kwa mchukuzi. Msemo huu ulibuniwa kusudi kufae wewe. Talaka kwako ni baraka, zitakutua mashaka, ikushushie fanaka.
Tafadhali nimekuja kuomba msaada kwako ngao.
Umerudi eh? Umerudi kuonja asali, unataka kuchonga mzinga. Ni mzingine dada, wataka mkatale nikutimizie haja zangu, jitie mwapuza, sio Ashua?
Sivyo hivyo, sema.
Siku zote binadamu humuoni kuku na kumhini kunguru. Unajua ni kwa nini?
La.
Ni hadithi ndefu aliyonisimulia hati mzee Marara. Sitakusimulia sasa hivi, lakini wewe yapime hayo.
Tafadhali Majoka, ni watoto.
Sasa wanifyoa watoto ambao si wangu. Ha? Mimi pia najua kuzaa na si kuzaa tu, najua pia kulea. Sasa wewe, hivyo vichekechea vyenu viwili vimewashinda tayari eh?
Tafadhali.
Haina haja. Haina haja. Wow. Ashua, tungeyasema yote katika hali hii, ningekuwa nimekutimizia haja zako zote.
Ni wanangu.
Lakini sasa wewe usijali, haya ni machozi ya mseto wa mapenzi na majuto. Sasa usilie, starehe kwa kifua cha shujaa wako. Sema na kupenda.
Ni wanangu wamelala njaa, hawajala.
Usijali, usijali eh? Shida zako ni shida zangu, haja zako Haja zangu, kiu yangu ni kiu yako. Bora warukarukaje kama kiroboto. Ah, hivyo ndivyo unavyosema na umpendaye.
Mimi ni mke wa mtu Majoka.
Asiyelijua hilo nani?
Mbona hivi basi?
Mimi sitaacha kula mkate kwa kuchelea kiungulia. Ah, wewe. Waje kufanya nini ufukweni kama si samaki? Waje kunipandisha mzuka kisha wasema hutaki. Hutaki nini? Ashua, mbona kunilungalunga basi kama unitaki? Ashua, amua. Ala moja haikai panga mbili. Ni mimi au ni Sudi?
Hatujafikia hapo Majoka, usinikosee heshima.
Wacha ukali wa mbuni aliyeangua mayai. Heshima ulijikosea mwenyewe siku ile ulipokataa pete yangu ya uchumba. Ama kweli dunia gunia. Ilikumeza hindi bichi, ikakuguguna, sasa inakutema kuguta. Ashua mmoja ambaye alipokuwa akitembea, ardhi inatikisika kwa kustajabikia maumbile. Ashua, nilikupenda. Hata sasa bado nakupenda. Nafasi yako kwangu bado ipo. Milango yangu bado iko wazi. Lakini mbona hivi Ashua? Mbona kunivunja vunja hivi? Nilijitahidi kwa jasho na damu, kwa hili na lile, ili kukidhia haja zako. Sasa hivi ungekuwa unaishi kama malkia, na hapo ulivyochongwa ukachongeka, ungeishi kama urulaini chambilecho.
Lakini tayari imekuwa
Acha lakini zako hata zimekutia walakini. Kwanza uliona nini kwa huyo zebe wako? Eti mapenzi. Aliyekudanganya wanapikiwa watoto ubwabwa ni nani?
Sudi ni mume wangu, si ya Zoi niliyoamua na kwamba usimtusi.
Ah, kweli kusema kwamba mapenzi yatiwi nyunguni na kutokoswa kama mahindi na maharage limekuwa tusi tena. Jamani, mimi wa kulinganishwa na Samsoni Myahudi ama shujaa aliongo wa Waswahili. Nenda kamwambie Sudi, uume si suruali. Siku hizi wanawake wanazivaa.
Tosha kufuru.
Wafikiri kwa nini waliniita ngao? Ha? Kifua kipana, misuli ninayo, mambo ni bamba hapa kwa ngao eti.
Tafadhali Ngao, naomba unipe.
Ha? Unasemaje Ashua?
Naomba unipe.
Ashua basi nikupe na wewe unipe. La mchumba la mchumba. Vyovyote vilisho.
Nitakulipa, nipe muda.
Muda ni wa nini Ashua wakati rasilimali unazo?
Soko letu likifunguliwa.
Suzi, soko walifunguliwa ng'o, limefungwa milele.
Kwa nini? Kwa nini?
Mimi sitaki kazi za uchafu hapa Sagamoyo. Takataka kutoka soko hilo zitachafua sifa nzuri ya jimbo letu.
Hakuna mchuzi asilipa kodi, hela hizo zingetumika kusafishia.
Tuna miradi ya hadhi ya kufikiriwa. Mimi nataka kulijenga hoteli la kifahari hapa.
Si haki. Wengi wetu tulitegemea soko hilo kuyakidhi mahitaji ya jamaa zetu. Tulikula, tulikunywa, tulivaa hapo. Si haki. Unaifukia kesho yetu. Huoni hivyo Majoka?
Na hiyo ndio shida yenu hasa. Wewe Ashua, takwimu zako unazitia na kuzitoa isivyofaa. Ashua, ulipofuzu nilikupa kazi katika Majoka and Majoka Academy, ukakataa, ukaamua kwamba shahada yako ya ualimu iwazea pale sokoni. Sasa hivi ungekuwa mwalimu mkuu katika mojawapo ya shule zetu kubwa, lakini nisikize Ashua, siku moja utayakaanga maringo yako yawe kitoweo.
Siwezi. Siwezi mimi kufanya kazi katika kampuni hizo za kishetani.
Umesemaje Ashua?
Siwezi. Hata kama serikali haitanipa kazi, siwezi.
Kweli waliosema walisema, heri kufuga mbuzi, binadamu ana mauti.
Nasikia wanafunzi katika shule zao wanaishia kwa makabeji kwa kugongana sumu ya nyoka.
Ni tetesi tu Ashua, hakuna ushahidi.
Ushahidi kutoka wapi kama kipanga ndiye hakimu kwenye kesi ya kuku?
Ashua, una bahati sana ninakupenda. Una bahati sana ninakupenda. Vinginevyo singeweza kuyavumilia masimango haya. Unanena na kigogo wa Sagamoyo, kumbuka.
Ni kweli.
Kumbe ni kweli, kimpenda asiyekupenda utakonda.
Nitaua mtumie. Ashua nitakumaliza. Majoka haonekani kwake, kisa na maana ni wewe. Umenizidi nini kwani?
Wewe Husda, chunga ulimi wako.
Wa kujichunga ni wewe kwangu. Wewe na huyu hawadha wako.
Unaniita wara, unaniita wara mimi. Sistahimili hayo. Mumeo ameshanitusi vya kutosha.
Wewe pia sitaki ngebe zako hapa, unanisikia? Au Husda, nitakupiga
Majoka.
Tafadhali Majoka, naomba useme na mkeo.
wewe. Oh.
Nimechoka kusimangwa.
Na wewe kidudu mtu.
Wewe.
Kazi ni kuchana vichochoro kuwawinda waume wenyewe. Wangu mpati.
Wewe.
Utamani.
Wewe.
Simwayasikia hayo, simwayasikia. Yawenzia hadharani yake faraghani. Nani asiyemjua mkeo msambazaji wa kanda za umbea? Tuliza nyao kwako dada eh?
Majoka, sikuja kusutwa na kutusiwa mimi. Nataka kujua mbivu na mbichi za usiku hapa.
Wewe. Niulize nilokuitia hapa na uache kuwaka kama mchana kitabu.
Sitaki kujua ulichonitia. Nataka kujua mbivu na mbichi za shuku hapa.
Sitaki mmeo.
Gani hizo?
Na ufanye nini hapa?
Wewe.
Sitaki mmeo.
Wewe. Si amesema hanitaki ama unanitaka? Si amesema hanitaki.
Sitaki.
Umeshindwa kufunga kuku. Kipango akili utaweza. Makubwa haya.
Kutoelimika kumbe kuna mambo eh?
Ninako kuelimika siko kustaarabika. Hebu jiangalie.
Muache aje, muache aje, muache.
Nije sivyo? Nije.
Muache.
Enda nyonyesha Sudi. Wangu. Usiwachanganye wanawake hao wawili na wafungwa wengine.
Sa.
Utamtoa mama ndani baada ya nusu saa hivi.
Sa.
Kisha lile gari alilokuja kwalo utaliregesha nyumbani, kisha umwambie dereva wake aje amchukue.
Sa.
Na umwambie leo nala chapati kwa kuku na apike yeye mwenyewe.
Unakula chapati kwa kuku sana, apike mwenyewe sana.
Ah, majo. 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 Ke. Anaomba kuingia.
Kimaliza useme amina.
Amina. Anibishe ndani.
Ah.
Majo. Ke. Ma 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 majo. Ke. Ma ma majo. Ke. Ma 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 ke.
Ah.
Ah, ndio. Oya. Oya bwana. Mzima.
Ah, vipi mzee?
Asijambo.
Eh?
Mzima lakini.
Vipi mzee?
Afresh.
Niko fiti, karibu.
Asante.
Karibu keti.
Asante. Ah.
Ah.
Hujambo lakini.
Sijambo. Bila shaka.
Ah, kweli.
Hatimaye.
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 Ngoja kwanza, mbona umefurahi hivi?
Hatimaye.
Aha. Ha.
Ti Ashua. Ashua.
Ashua.
Anguka mtegoni.
Ashua moja.
Huyo huyo yuko ndani, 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 ndani.
Ashua yuko ndani. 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 Ndani kabisa. Ah, kazi safi hiyo.
Eh? Bila shaka namtarajia Sudi wakati wowote kutoka sasa.
Aha. Wajua aliweza kujitia kiburi bandia, lakini hana budi kuchongea kinyago ndipo mkewe aweze kuachilia.
Ah. Sasa uliniambia kwamba kuna habari wataka kunionyesha.
Gazetini basi. Nimekumbuka nilikuwa na habari. Gazetini. Gazetini. Ndio hizo.
Na siku hizi wewe pia utembea na hivi vitu vya kijana kidogo.
Ah, jamaa unajua mambo siku hizi. Hebu sasa. Hebu tazama gazetini. Hebu tazama gazetini.
Ala. Kwani wanaandamana kila siku?
Inavyoonekana polisi wako ni kama wamefanya kazi yao ipasavyo.
Natumai basi hakuna mtu aliyeweza kujeruhiwa, maanake mimi sitaki kujipaka matope tena.
Wachache waweza kujiliwa, wachache.
Na mbona basi ukanishtua kwamba kuna habari za dharura?
Hebu kwanza tizama picha nyingine. Tizama picha nyingine mzee. Hao ni maandamano.
Kwani Tunu aliweza kuongoza maandamano
Hata akahutubia waandishi wa habari akisema mara wao wameamua kufunga soko baada ya kulifungua.
akisema nini?
Ameamua Baadaye walisafishe eti hawatalifungua na hawatalegeza msimamo wakati hadi soko liweza kufunguliwa.
Huyu Tunu nitamfunza kitu ambacho hakufunzwa na mamake wala vyuoni na maprofesa wake. Hivi shahada vidogo watu wanavipata siku hizi vinawavimbisha vichwa.
Ah.
Mtu anaitwa daktari na hata kazi ya maana hana.
Ah. Ah. Aitwa nini?
Anaitwa daktari na hata kazi ya maana hakuna.
Nani Tunu? Tunu daktari.
Huyo huyo mmoja. Unacheka nini tena mzee?
Tunu daktari. Unajua si kama zile enzi zetu mtu kuitwa kitu ilikuwa ni ngoma.
Ilikuwa ni ngoma.
Kwanza huyu Tunu ni daktari wa nini hasa?
Tunu amesomewa na sheria, lakini yule nafikiri ni mganga tu wa siasa.
Tunu mganga.
Wa siasa.
Ah.
Mzee.
Ala.
Mzee.
Eti yule nani mganga wa siasa. Unajua wajua kubobea sasa. Eh? Wamekuwa kama upepo unaeneza uvumi.
Si niliwapa kazi ya maana kule viwandani wakakataa.
Na kama walishindwa basi watie vidhibiti mwendo hatimaye wakomeshe.
Lazima wavunje kambi zao.
Sasa tunajua
Au wafadhili wao lazima wavunje kambi zao. Lazima wajue kwamba hapa Sagamoyo sisi tunajiweza.
hata hivyo kumbuka kuwa wajua nguvu zao zimo ndani ya au marafiki zao. Endapo utakapowakomesha hivi, nao bila shaka kwisha.
Hayo. Na mbona huku nionyesha na nasoma hapo? Eh?
Gani hizo?
Mbona huku nionyesha na nasoma hapa? Eti wananchi wa Sagamoyo wanataka Tunu awanie uongozi, wako tayari kumuunga mkono iwapo atasimama.
Sala. Sikujua kuwa eti 60% iko tayari kumuunga Tunu mkono endapo atakaposimama kuwania.